Siku ya jana ilikuwa ni siku ya pili ya mchezaji kutokea Argentina Lionel Messi kuweza kuitumikia timu yake hiyo mpya ama kikosi hicho kipya cha Inter Miami kutokea nchini Marekani. Sasa jana walikuwa wakicheza na timu ya Atlanta United na mpira uliisha kwa mabao 4-0 wakiwa wameshinda Inter Miami. Sasa kama unavyofahamu pia mwanzo wa mpira pale kunakuwa na shamra shamra kibao na wachezaji huwa wanaingia na wale vijana wadogo ambao wanakuwa wanawasindikiza wachezaji katika uwanja. Sasa imagine siku ya jana Lionel Messi aliweza kushow up na mtoto wa DJ Khaled, producer mkubwa kutokea nchini Marekani ambaye ni Asahd Khaled. Na hizi ni video ambazo zinasambaa sana kumuonyesha Asahd Khaled, huyo mtoto wa DJ Khaled, producer kutokea We The Best Music, alivyokuwa na shauku kubwa sana ya kuweza kutembea na Lionel Messi katika uwanja huo hapo. Kama unavyoona kwenye video hapo, huyu kijana alikuwa anataka hadi kulia kabisa, na baba yake alikuwa na furaha sana baada ya Lionel Messi kuweza kumchukua kijana wake na kutembea naye kwenye uwanja huo. Sasa hivi ndivyo mambo yalikuwa, na hizi ni picha ambazo zinamuonyesha DJ Khaled akiwa na Lionel Messi pamoja na mchezaji David Beckham ambaye walikuwa wakitazama naye pamoja hii mechi ambayo Lionel Messi aliupiga mwingi sana. Sasa niambia kama ulitazama hii mechi, lakini pia nina swali kwako, kwa wewe ambaye ulikuwa ni shabiki wa Lionel Messi kutokea Barcelona kwenda PSG na sasa hivi ipo Inter Miami, unaona kama uwezo wake utakuwa pale pale na heshima yake itaendelea kuwepo, ama ni kama amejishusha sana baada ya kwenda kwenye hii timu ambayo ilikuwa haina jina kubwa sana katika masikio ya watu? Kwenye comment section ningetamani kuona ujumbe wako. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, usisahau kunifollow.
Say thank you. Thank you.
Y había hablado con el Kun también, pero se fue a Europa.
Discriminatory or obstructive language and chants will be subject to sanctions, including ejection from Pride Bank Stadium and may lead to suspension of this match.